Katika utengenezaji wa mifumo hii ya website au mobile applications, kuna changamoto ambazo sisi kama madeveloper au maprograma tunakutana nazo. Changamoto hizi ni kwamba tumetengeneza mfumo, tunawapelekea watumiaji, lakini watumiaji wanaacha kutumia mfumo, wanafanya kazi manual. Yaani mfumo upo, lakini wanaacha kutumia, wanafanya kazi manual. Au mfumo huo haufanyi kazi kama ulivyotegemewa. Sasa changamoto hizi ni kwamba sisi kama madeveloper tunapokuwa tunatengeneza hii mifumo, kuna mambo ya msingi sana ambayo tunatakiwa tuyazingatie mambo hayo, ili mifumo ambayo tunatengeneza isiweze kuferi kwenye kipindi cha implementation. Yaani kipindi tunapeleka kwa wateja, mfumo uwe umekamilika na ufanye kazi, ufanikiwe kule, usiferi. Sasa kwenye video hii sasa nitajaribu kuonyesha mambo ambayo madeveloper tunatakiwa tufanye kuhakikisha kwamba hiyo system ambayo tunatengeneza hapo inapoenda kwenye implementation kule inafanikiwa. Okay, so jambo la kwanza kabisa, wewe kama developer ambaye umepewa task ya kutengeneza mfumo fulani, information system fulani kwa language yoyote unayojua wewe, kabla kabisa ya kutengeneza mfumo huo unakuwa uzingatie hichi kitu hapa ambacho ni cha msingi sana. Yani kitu chenyewe ni hiki hapa, kinaitwa business processes. Hakikisha kwamba business processes zinafahamika. Yani of course mfumo unapotengeneza utengenezi kwa ajili ya wewe kuutumia, unawatengenezea wateja. Wateja inaweza kuwa ni kampuni au mtu binafsi na biashara yake, unamtengenezea system. Sasa kwenye hiyo biashara ambapo huyo mtu anaimiliki kule, wewe unatengeneza system huku, ile biashara tunaita ni business. Ile biashara anayofanya yoyote ile, hata kama amefungua shule na nini, tunaisema ile ni business. Sasa kwenye ile biashara yake kuna vitu anafanya, kama ni shule amefungua, kutakuwa na kusajili wanafunzi, kutakuwa na mambo mbalimbali. Sasa zile shughuli zinazofanyika kule zinatakiwa ziwe clear, yani kusiwe na kitu ambacho kimekaa dilema hakieleweki. Of course kama ni hivyo, hiyo system itabidi ikitengenezwa iende ikaferi, kwa sababu business process ambazo zipo kwenye kampuni ile kuna vitu ambavyo havijakuwa clear, yani haieleweki. Huyu ni meneja, majukumu yake ni yapi? Huyu labda pengine ni meneja mikopo, majukumu yake ni yapi? Huyu pengine ni human resource labda staff, majukumu yake ni yapi? Kila mtu aeleweke anafanya kazi zipi kwenye ile taasisi, na zile process wanazofanya mule ziwe clear. Endapo kutakuwa na changamoto katika eneo hilo, of course ishia hapo, hata requirements usikusanye. Kwa nini? Kwa sababu hiyo business process zao hazipo clear. Kwa hiyo mfumo utaferi kwa namna yote ile, utafika popote. Kwa hiyo factor ya kwanza kuhakikisha kwamba wewe kama developer kabla hujaingia kwenye implementation ya kwanza kuandika makodi hayo, mfahamu, cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba hapo ambapo wewe unatengeneza hiyo system, wale ambao unawatengenezea hiyo system, hakikisha zile business process zao zipo clear kabisa, na kila mtu ajulikane responsibility yake ni nini katika taasisi ile, ili akilogin kwenye system, wewe umeshamwekea mazingira ya kufanya zile kazi zake kielektroniki kwa kutumia kompyuta. Kwa lazima responsibility ya kila mtu ijulikane kwa njia ya kawaida, yani business process lazima ziwe clear, ndio mfumo utatengenezwa. Okay? Kwa hiyo ndo factor ya kwanza kabisa ya kuensure kwamba implementation of web system au information system inakuwa successful. Ni lazima hichi kitu kiwepo, business process ziwe clear defined. Okay? Good. Jambo jingine la pili ni kwamba hakikisha kwamba wewe kama developer ambao unatengeneza mfumo, unaita developer, hakikisha ile management imekupa support. Na nichore hii hapa, hii inaitwa ni management level. Of course management level ipo kama pyramid, ipo hivi. Hii inaitwa management level. Hapa juu mara nyingi inakuwa ni top level management. Hapa ni top level. Yaani kwenye taasisi kuna wale wakubwa wakubwa wale wanakaa juu kabisa, yani wanakuwa top, ndio inaitwa ni top hivyo. Hapa wanakuwa ni mameneja meneja wale, macoordinator, wakuu wa idara wale, unafahamu. Wanakuwa hapa, wao wanaitwa ni middle level management, okay? Middle level management. Huku chini ndo tunakuwa sasa wale watu wa chini kabisa ambao wafanyakazi wale wa kila siku, wafanyakazi wa kawaida wale staff Staff. Umeona? So top level, middle level, hii ni operational level inaitwa, muda mwingine inaitwa ni operational level au lower level sometime. Inaitwa ni operational level au lower level. Huku ndo kuna wafanyakazi wamejaa kibao. Na ndio maana unakuta pyramid imetanuka kwa sababu huko hapo wengi. Hapa imeenda imejifinya kidogo kwa sababu hapa kuna watu wachache, ma manager na ma coordinator, ma branch manager na nini. Top level wanaweza kawa wawili, watatu, wanne, wale top level. Sasa tunaposema hakikisha umepata support from top management, tunaizungumzia management hii. Isipotoa support, mfumo utaferi, tena utaferi kwenye hatua za awali kabisa za utengenezaji, kipindi umesha invest nguvu zako kwenye kuanza ku develop mfumo, lakini hawa jamaa hapa juu wanaonekana kama hawapo tayari. Yaani sometimes unaweza ukawa na pressure hii, tuchukulie mfano hii ni government. Huku kuna kitu kinaitwa government. Alafu hapa kuna kitu kinaitwa, hizi ni idara ambazo zipo kwenye government, kwenye wizara na nini. Government imetoa pressure kwamba watu watumie mifumo sasa hivi. Mambo ya manual manual waachane nayo. Sasa hii mifumo inaenda ku replace zile kazi ambazo watu walikuwa wanafanya manual, watu wanatumia mifumo. Sasa kuna changamoto zitatokea kama kulikuwa na, of course sio wote watakaokubali. Kuna watu watakataa. Kwa nini? Kwa sababu mifumo inakuwa inadhibiti vitu vingi. Of course watu wana interest zao, kwa hiyo mifumo itazuia mambo mengi ajabu ajabu yatakuwa hayapo tena. Kwa hivyo utegemee kwamba kuna management huku top sometime haitaridhika. Haitaridhika na huu mfumo. Kwa hiyo watahakikisha huu mfumo haufiki popote. Japo pressure inatoka huku, inatoka katika upande wa pili wa, inaweza kuwa ni government au organ yoyote ile ambayo kwamba yenyewe ipo top zaidi kuliko hicho kitaasisi kidogo. Sasa hawa top management hawa wasipotoa support, hata kama upande huu wa pili, mfano kama ni government una pressure watu watumie mifumo, lakini hapa katika taasisi fulani hivi kuna top level management wamekaa pale, hawapendi hicho kitu kwa sababu kitaleta mambo mengine ambayo yatazuia wao kufanya vitu wanavyotaka wao. Of course huu mfumo utafeli kabisa, hautafika popote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna support ya top level. Sasa hawa top level wanafanya vitu vifuatavyo. Cha kwanza, wanahakikisha kwamba huu mfumo unapewa bajeti. Bajeti kwa sababu wanazimiliki wao, watu wa top level ndio wanahakikisha watoe bajeti ya wewe kutengeneza mfumo. Kwa bajeti itakuwa ni ya kusuasua. Bajeti ikiwa kusuasua hufiki popote. Of course hili ni kitu cha msingi kwamba wewe hakikisha wale top level wamekupa support. Na hawa top level wakikupa support nzuri, hata kama hawa katikati hawa wote wakiwa hawataki, kwa sababu of course mabadiliko siku zote yanakuwa resisted. Yaani mtu anakubali mabadiliko yanakuwa resisted. Watu wanakataa sana mabadiliko. Sababu mabadiliko yakija, huwezi jua sasa yatakuja na mambo gani, yanaweza kaondosha watu kwenye nafasi zao. Sasa mabadiliko ni kwamba mifumo inakuja sasa ina replace zile manual systems. Kwa sasa hawa watu wa chini na wenyewe wanakuwa na pressure kwamba hii mifumo vipi kuhusiana na sisi nafasi zetu zitaendelea kuwepo, mfumo kuwepo na sisi nafasi zetu zitakuwepo. Kwa hiyo dilema zinakuwa nyingi, kwa hiyo haijalishi dilema ya hawa middle level na operation level, haijalishi. Hata kama watakuwa na upinzani na mifumo, ima tu hawa top level akishatoa support, basi mfumo huo utakuwa implemented. Hiyo concept nadhani imeeleweka kwamba wewe kama developer usijue tu kukodi kwamba wewe unajua kuandika kodi tu. Je, support umepata kutoka kwa top management? Kama hawatoi support ya wanaonekana yani kuonekana onekana kwao kama hawatakitaki hivi, maana wewe hiyo shughuli inabidi uiache, usiendelee nayo, utapoteza muda. Okay? Okay. So concept nyingine ni kwamba validate requirements. Tuassume sasa hapa umepita, hawa watu wapo vizuri, hawana shida yoyote, wamekubali, wanakupa support na ushirikiano. Sasa basi step inayofuata, ili huo mfumo usiende kuferi huko ambapo utaenda, hakikisha kwamba requirements ni sasa kwenye requirements hapa naomba nizigawe hizi, ni kwamba wale ambao unatengenezea mfumo wanataka mfumo ufanye vitu gani? Yaani mfumo lazima ukafanye kazi fulani fulani. Hizo kazi ndio requirements zenyewe. Sasa kwenye requirements zimegawanyika katika maeneo mawili. Kuna kitu tunaita user requirements, inaitwa user, na system requirements. System, eh? User requirements and system requirements. Hakikisha kwamba requirements nimesema nini? Ni mahitajio ya Wateja wao wanataka system ifanye kazi zipi, hizo requirements. Kwa hiyo itabidi wewe uzikusanye kwamba wanataka hiki, wanataka hiki, wanataka system hiyo inatoa ripoti, wanataka system hiyo inafanya hivi, system hiyo inasajili mtu huyu na huyu na huyu. Hizo ni requirements. Sasa hizo requirements wao wanazitoa katika normal language, wewe unatakiwa hizo requirements uziconvert kwenda kwenye language ambayo computer itaweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo kuna user requirements, kuna system requirements. User requirements ni kwamba yeye anataka system hiyo inatoa na report. Anataka system ukimsajili mtu kama yupo kwenye system imsajili hivyo hivyo hata kama yupo. Wenyewe ndio wanataka hivyo. Kwamba kama unamsajili mteja amekuja kununua bidhaa, kesho yake akija tena mteja huyo huyo msajili tena hata kama kwenye system yetu yupo msajili, wenyewe ndio wanataka hivyo. Ndio requirement. Sasa tunaposema system requirement, je, hicho anachokitaka hawa user system inakubali? Inakubali duplication? User amekuja jana tumemsajili mteja. Kesho kaja kununua kitu kingine, tumsajili tena hata kama yupo kwenye system. Wanataka hivyo wateja wetu. Je, system itakubali duplication? Sasa maanake kuna user requirements na kuna system requirements. Zina contradict hapo. Huyu user anataka hiki, system inakataa kwamba hicho hakiwezekani kwenye system kwa sababu utakuwa na duplication, na duplication kwenye system haitakiwi. Kwa hiyo validate hizo requirements, hakikisha umezialign vizuri kwamba sio kila anachokisema user kitaingia kwenye system, vingine itabidi uvikatae kwamba hiki hakiwezekani, tukifanye kwa namna nyingine. Nini maana ya validation ya requirements? Ni kwamba baada ya kukusanya requirements za mfumo, hakikisha unazichakata kuona hawa user wanataka system ifanye kazi zipi, na je system inaweza kafanya hao wanaoyataka, ili uone wapi ambapo mnaweza mkaweka sawa. Hapa kwenye system requirements na kwenye kugawa hivi, kuna functional requirements naandika tu F, na non functional requirements naandika hivi. Functional requirements ni kwamba zile business processes unaona huku zimefiti hapa functional requirement. Na hii non functional requirements ni hata kama zisipokuwepo system itaendelea kufanya kazi, kama design na nini, mambo ya design hayo, marangi na nini. Kuhakikisha kwamba umevalidate requirements ili uweze kuhakikisha kwamba ninachokitengeneza ndicho wanachokitaka wateja wangu. Hakikisha requirements hizo umezivalidate ili unapopeleka mfumo walizike nao waone kweli tulioyasema yapo kwenye mfumo yote, hizo requirements as well. Okay? Good. Okay, so another concept ni kwamba utilize agile software development methodologies. Hii agile ni software development methodology. Kwenye software development kuna methodology zipo kadhaa. Of course kuna waterfall, mimi naandika W ni hii ni waterfall. Alafu kuna agile. Kuna waterfall, kuna agile. Sisi tunapendekeza unapotengeneza mfumo utumie agile, usitumie waterfall, kutokana na nature ya wateja wa sasa, nature ya business process za sasa, nature ya data zinazokuja sasa. Siku hizi mambo mengi sana ni digital digital tu. Hata kama ukitengeneza mfumo sio kwamba wao walikuwa hawana kabisa. Hata Excel walikuwa wanatumia, walikuwa na data zao kwenye Excel. Kwa hiyo usitumie waterfall kwa sababu nature ya maisha ya sasa yanataka wewe uingie huko kwenye agile. Sasa nini maana waterfall na agile? Kwamba unapotengeneza mfumo kuna methodologies ya waterfall. Waterfall maana yake ni kwamba wewe unatengeneza mfumo kuanzia una collect requirements, unakuja kufanya design, unakuja kufanya coding, unakuja kufanya implementation. Yaani tangia ulivyofanya requirement, ulivyo collect, ukaondoka, umeenda kujifungia huko ndani, umetengeneza mfumo, baada ya miezi 3 ndo unarudi kwamba nimemaliza kutengeneza. Yaani wewe siku ya unaonana na wateja wako ni siku ambayo ulienda ku collect requirements, ndio siku ulionana na wateja. Ulipoondoka pale ulirudi kipindi umeshatengeneza, umeisha. Sasa hiyo ni mbaya sana. Mbaya sana kwa nini? Kwa sababu ya nature ya business process za sasa. Ni business process ambazo kwanza zina data zao tayari zipo kwenye Excel. Of course kila taasisi wanatumia Excel. Umeona? Kwa requirements inaweza ka change at any time. Anytime requirement ina change. Kwa hiyo unatumia agile. Hiyo waterfall maana yake ni kama matone ya mvua. Matone ya mvua yanashuka kuanzia juu kwenda chini, hayarudi juu tena. Kwa wewe una collect requirement, unaenda kudesign, una kudevelop mfumo, unarudi ushakamilika, unafanya training. Huo mfumo utafeli somehow, utafeli. Kwa Kwa sababu kuna input nyingine itakuwa wewe upewe kipindi mfumo huu hata hujafika mbali ili uweze kwenda vizuri. Sasa unaleta kwenye implementation, kuna vitu umeviacha kwenye mfumo hujaviweka, alafu huwezi kuviweka kwa sababu mfumo ushafika mbali, utauvuruga wote. Kwa hiyo unatumia agile. Agile maana yake una develop kila kimoduli alafu una kiimplement, yani una develop, yani kama ni login na registration ndio umetengeneza hizo mbili tu, unaenda kuzionyesha. Je, hivi ndio mnavyotaka? Hii registration tunaposajili wateja, nimeshatengeneza registration page ya wateja wanaposajiliwa mfano. Je, hivi ndio mnavyotaka? Wewe utapokea maoni pale kwamba hapana, ongeza na kitu fulani, arekebisha hiki, rangi hiyo, sijui nini. Unarudi unarekebisha. Wakilizika unaenda kwenye hatua nyingine. Ukitimiza hiyo hatua, unarudi tena unaonyesha, una present kwamba mfumo umefikia hapa, je, ndio hivi? Wakilizika unaenda una develop tena, unaleta mfumo mpaka unaisha. Hiyo inaitwa ni agile, step by step implementation, module by module implementation. Lakini sio hiyo waterfall unajifungia ndani. Unatengeneza mfumo unajifungia ndani peke yako. Umeisha ndo unaenda kufanya training kule. Hapo huo mfumo utaenda kuferi kabisa, utaenda kuferi. Na kuferi sio kwamba watu hawatumii, wanatumia, lakini challenges zinakuwa nyingi. Data zinakuwa kwenye inconsistency, data hazisomani. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulivyo collect requirements ulikimbia ukaenda kujifungia. Hukukaa pale karibu kuonyesha kwamba, kwa sababu wewe hujui taasisi ile, wao ndo wanaijua. Wao wanatakiwa ujue. Otherwise labda kama taasisi hiyo wewe mwenyewe ni upo humo humo, unatengeneza mfumo wa kwenu mwenyewe. Hapo unaweza ukaokoka kwa sababu wewe ni mfanyakazi wa humo na unajua process zote. Kwa hiyo unaweza kujifungia tu kwa sababu kila kitu unakijua. Lakini kama unatengeneza mfumo kwa watu ambao hawajui kazi zao, hapo lazima utumie agile methodology. Okay. Kitu kingine ni ensure alignment of the system with business goals. Hiki ni kitu cha msingi sana kwamba hakikisha wewe hiyo system unayotengeneza imealign na malengo ya business hiyo. Malengo yao ni nini? Yale malengo yamealign na kwenye mfumo wako. Isije kama mfumo umeenda mashariki, malengo ya business ile yapo magharibi. Hapo utakuwa umetengeneza kitu cha ajabu sana. Ensure, hakikisha kwamba alignment, yani kuna kuonana, kuiana au kuendana na system hiyo, system unayotengeneza with business goals na malengo ya taasisi hiyo. Mfumo umemeet na malengo ya taasisi hiyo. Kwa hiyo concept imeeleweka. Business goal lazima zialign na mfumo. Information system lazima ialign kwenye business goals. Ndo maana yake hiyo. Okay? Okay, so na nyingine kwamba ni verify. Hakikisha verify kwamba hakikisha kwamba all requirements, hizi requirements zote ulizozicollect ukaja ukazivalidate hapo juu, zote hizo hakikisha kwamba are accommodated, zimefiti kwenye system. Hakikisha requirements zile ambazo umepewa na wateja zimefiti humo kwenye mfumo wako, zimefiti vizuri kabisa, hazijaregarega. Hii ina maana gani? Yale walokuambia wanayataka, je, ndio ulioyafanya? Yaani usitengeneze system kwa kujifurahisha wewe kwamba unafurahi tu, unatengeneza mfumo unafurahi, rangi na kupendeza wewe tu na nini, ndivyo walivyotaka. Lakini kitu kinachohitajika hapa ni hizi hapa business process, hizi ndo za msingi sana. Hakikisha kwamba hizi business process hizi ndo requirements zenyewe, hakikisha zimefiti kwenye mfumo. Business process hakikisha zimefiti. Kwa mfano kama sisi tunafanya biashara yetu sisi ni kutibu watu, tumefungua kituo cha afya. Sasa business process za kituo cha afya hizi zinajulikana. Business process ya kwanza kabisa ni kusajili patient. Wagonjwa wanapokuja nafikia reception kwenye kituo chochote cha afya, lazima kuna reception. Akifika reception, mgonjwa anafunguliwa faili. Kisha anapanga foleni kuingia kwa daktari. Daktari anasikiliza maelezo ya mgonjwa, kisha anamwassign kwenye vipimo. Baada ya vipimo, vipimo vinarudi tena kwa daktari. Daktari anaangalia vipimo, anamwandikia dawa. Mgonjwa anaenda kwenye duka la dawa. Hizo process ukizihesabu ni ngapi? Zinafika 7 au 8. Hizo ndo zinaitwa business process. Yaani mpaka mgonjwa anaondoka pale katibiwa, amepita wapi na wapi na wapi na wapi na wapi. Sasa hivyo vyote tunavyoviona ni manual, anapita hapa, anapita hapa. Vinatakiwa hivyo viconvert viingie kwenye mfumo.
Business process hizo lazima zifiti kwenye information system. Kwa hiyo kama ni mgonjwa amefika reception pale anasajiliwa, maanake asajiliwe kwa kutumia system, ndio maanake. Maanake ile process iliyokuwa inafanyika manual inafanyika kwa kutumia system. Kwa hiyo tutasema business process ya kwanza kabisa ya kusajili patient inayofanyika pale reception imefiti kwenye mfumo, kwa sababu mfumo umemaliza hiyo kazi, imesajili. Business process ya pili, anaenda kwa daktari. Daktari anamsikiliza na kumwandikia aende akapime nini, yani maana yake aende kama ni laboratory akapime vitu gani. Sasa daktari itabidi aviingize hivyo vitu kwenye mfumo ili kule maabara waone kilichoingizwa na daktari kwenye mfumo. Maanake hiyo process lazima ifiti humo kwenye mfumo, kwenye information system. Kwa hiyo process zote mpaka kule kwenye duka la dawa ambalo anaenda kuchukua dawa, lazima dawa zitolewe kutoka kwenye system pia. Kwa make sure kwamba business process hizo zimefiti kwenye information system. Kama kuna business process haijafiti, kuna business hata moja process haijafiti kwenye information system, itaferi hiyo system. Yaani watu wakifika kwenye ile eneo ambapo system itakuwa ifanye kazi haijafanya, yani imeshindwa, yani kuna vitu wewe umekosea kidogo, pengine itabidi watu waweke mfumo pembeni wafanye manual. Kwa nini system imeshindwa kufanya hicho kitu? Kama mfumo umeshindwa sasa kuonyesha majibu ya kutoka laboratory, watu wa laboratory wameingiza majibu yao, huyu mtu tumempima tumemkuta ana kitu hiki hiki na hiki. Kisha daktari akilogin inatakiwa aone sasa vipimo vile vya maabara ili amwandikie mgonjwa dawa. Sasa daktari anaingia, vile vipimo vya maabara havioni, labda kutokana na data inconsistency kwenye upande wa wewe kudevelop, umekosea baadhi ya vitu kimakosa, daktari haoni. Sasa daktari itabidi aweke mfumo pembeni, aende manual, kwa sababu mfumo umeshindwa kuoperate kwenye process hiyo. Kwa nini? Business process moja imeshindwa kufiti kwenye information system. Kwa hiyo information system ita experience failure hapo hapo, na hiyo failure moja inaweza kapelekea huo mfumo uachwe wote kutumika, kwa sababu itaonekana haina maana sasa. Okay, kwa sababu haina maana. Kwa nini? Data zinakuwa hazipo consistency. Okay, so that's good checking. Okay, good. So tumeangalia vitu vya msingi sana hapa kwamba wewe kama software developer usikalie tu kuandika kodi ukaona ndo dunia imeishia hapo, hamna jambo jingine litakalo kufanyika. Hapana. Kodi ni taaluma tunaijua, lakini management pia wewe unatakiwa uwe na management na yenyewe ni taaluma pia inajitegemea. Management haya yote tunayozungumzia hapa, hii ni management skills. Unataka management skills, decision making skills pamoja na communication skills pia. Sababu huwezi kuyafanya haya kama communication skills yako kuwasiliana na watu hauna. Kwa coding ni kitu kingine, lakini hii ina involve, lakini ufahamu kwamba mfumo unaotengeneza lazima uhakikishe business process, kama ni kituo iko ni cha afya wanatengenezea mfumo, process zao zipo clear, nani anafanya nini, nani anafanya nini. Lakini hakikisha kwamba viongozi katika ofisi hiyo, kampuni hiyo, viongozi wameridhika. Tena hao viongozi ni top level na wamekupa support na bajeti imetengwa. Otherwise ukiona kipengele hiki kina shida shida, hawaeleweki eleweki, huu mfumo unakuwa udrop hapo hapo, usilazimishe, okay? Lakini kingine, validate requirements. Wewe umeenda kukusanya requirements, hizo requirements zinatakiwa zifanywe validation. Usipo validate requirements, huo mfumo uhakika kabisa unaenda kuferi kabisa, unaenda kuferi. Yaani wewe unatengeneza mfumo afu requirements hujazihakiki, huo mfumo unaenda kuferi. Kingine ni utilize agile. Hakikisha kwamba unatengeneza kitu unaenda kukionyesha, unatengeneza kitu unaenda kukionyesha, ili kusudi changamoto zile zinaonekana mapema zinatatuliwa, kuliko umeshamaliza kabisa unapeleka wanakwambia bwana, hapa hii hapana, ondoa. Sasa ukiondoa umevuruga database nzima, mfumo umeuharibu wote na ushafika mbali. Tumia agile yenyewe, ni kila moduli inaenda na implementation. Kingine tumesema nini? Hakikisha kwamba business, hakikisha kwamba hiyo system unayotengeneza imeendana na malengo ya taasisi, ime align na business goal. Okay. Kingine ni kwamba hakikisha hizi requirements ambazo umekusanya hapa, ambazo requirements hizo ndo business process zenyewe, zimefiti kwenye information system. I think hiyo ni concept ya msingi sana kwamba Kama developer kuepukana na kuferiferi kwa mifumo, kutosomana kwa taarifa, hakikisha kwamba umeclear hicho kitu kwa kufuata hizi concept hapo nilizokuonyesha.